Thomas Genga wa kanisa la Got Sinai Foundation Roho kutoka kaunti ya Siaya amewataka vijana humu nchini kutoigeuza taifa kuwa uwanja wa umwagikaji wa damu, ila wawe tayari kukabiliana na matokeo ya uchaguzi wa urais wa mwaka ujao. Amesema iwapo Rais Ruto atashinda muhula wake, viongozi wa upinzani wanapaswa kukubali matokeo hayo ili taifa liweze kusonga mbele kwa umoja. Akizungumza wakati wa hafla ya Harambee, Askofu Genga aliwataka vijana wa Gen Z kuheshimu viongozi pamoja na wazazi wao.
Kenya ni yetu. Gen Z igope wasasi wale walisaa. Kanisa ya Mungu inabudu Mungu. Tuombee kanisa, tuombee serikali, tuombee serikali ya Samoei Ruto. Ruto ameteseka mingi akitafuta kiti hii na Mungu akampea. Sasa sisi tuwezi kuona giza ama tuone mabaya. Ruto ameleta maendeleo Ugenya, nimeona Ukwala. Manyumba silikuwa naona kama sinajonga mahali pengine, simeingiwa, simeletwa Ukwala. Pale inaitwa Hauringa. Tena inajengwa. Imeandika watu, mamia ya watu. Gen Z mkue taratibu, muache maneno mengi. Muache kufanya na watu wa siasa wanapinga serikali. Ruto ndiyo serikali iko inafanya. Ruto huyo ndio tamu ya pili ataingia. Ataingia tamu ya pili. Mimi si mtu wa siasa, mimi naona kwa runinga yangu Ruto ndiye president. Na Ruto kata hawa kuungana watu 10 200 kwa Kenya hapa kwa chama, Ruto ameingia president.
I call upon all the young people to desist joining rallies of politicians that have been known for causing violence. Msiingie kwa rally ya wanasiasa ambao wanapenda fujo, wanapenda kuua vijana. And for moral authority, we ask the religious leaders not to allow politicians that love violence to join their congregation. Do not give them a chance to utter even a word in the churches.